Hello 2025, karibu sana. Hapa ni Benjamin Mkapa. Mwaka mpya huu unazinduliwa rasmi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na mechi kubwa, Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Hatua ya makundi, mchezo wa mkondo wa nne. Leo si wengine bali ni machampioni wa muda wote wa ligi ya kandanda Tanzania bara, wananchi Yanga Afrika. Karibu kwenye introduction ya Gusa Achia Twende Kwao hapa Benjamin Mkapa, kwenye ile kimataifa TP Englebert Mazembe, Kunguru wa Lubumbashi. Wao ndio wako mbele ya wananchi. Leo itakuwaje hapa Benjamin Mkapa? Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, kwa niaba ya timu nzima ya Ayoma TV tuko hapa kuletea taarifa, ripoti, habari na matukio yote kuanzia wakati huu mpaka pale tutakapoenda kuhitimisha taarifa zetu. Kumbuka jukumu lililopo ni kutafuta alama tatu. Wananchi wanasema leo ni kifo, jasho, damu, afe kipa afe beki, hapo zinatafutwa alama tatu, kwa sababu bila hizo alama tatu wananchi wanawezekana wasiyaone tena mashindano haya kwa msimu huu, kwa maana ya kwamba watakamilisha ratiba, isipokuwa tu wakizipata alama tatu itafufua matumaini ya wao kwenda hatua ya robo fainali. Zinatakiwa alama tatu muhimu zaidi katika mchezo wa hivi leo. Jana Engineer Hersi Ali Said alisikika akieleza kwamba bonus ambayo yote inapatikana kupitia kwenye michuano ya CAF wachezaji wanafahamu kwamba inafikia kwao, na wao kama uongozi wanalo jukumu la kuhakikisha kwamba wanaongezea dozi nono kwa wachezaji kuhakikisha kwamba mechi hii kila mmoja anapambana kadiri awezavyo kuipatia matokeo mazuri Young Africans. Wananchi wanapaswa wafurahi tena wafurahie zaidi mwaka 2025 ukizingatia ligi imesimama mpaka mwezi Machi. Kauli ya kwake ALLY Kamwe anasema ukifungwa kipindi hiki usubiri mpaka ligi irejee. E bana, manyanyaso, mateso sio ya mchezo katika kipindi hiki ambacho unasubiri mpaka ligi ya kandanda Tanzania bara itakaporejea. Itakuwaje? Kumbukumbu za mwisho baina ya wananchi Yanga Afrika na kunguru hawa wa Lubumbashi ni kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Anakumbukwa Kennedy Musonda, lakini pia atakumbukwa Tuisila Roizen Kisinda pamoja na Mudathiri Yahaya. Wao walizamisha jahazi la vijana wa Moise Katumbi kwa ushindi wa magoli 3-1. Kati ya hao waliofunga kwenye mechi ile kipindi Yanga ipo chini ya mwalimu Mohamed Nasreddine Nabi, mmoja kati yao hayupo tena Yanga Afrika, kwa maana ya Tuisila Roizen Kisinda, raia wa Kongo. Lakini Mzambia Kennedy Musonda ambaye alifunga goli la kwanza katika mchezo ule na Mzanzibari Mtanzania Mudathiri Yahaya Abasi ambaye alifunga goli la pili katika mchezo ule, wote wapo na sasa zimepita Yanga za makocha wawili na hii ni Yanga ya kocha mwingine watatu. Ilipita ya Baba Nabi raia wa Tunisia, ikapita Yanga ya Master Gamondi raia wa Argentina, sasa ni Yanga ya Ramovic German Machine. Itakuwaje Yanga chini ya German Machine kwa wakati huu? Yanga Afrika wanaburuza mkia kwenye kundi A la ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa na alama moja walioipata pale katika dimba la TP Mazembe kule Lubumbashi nchini Kongo. Goli la kwake Prince Dube katika dakika za jioni. Sasa alama moja itafufua vipi matumaini iwapo leo wakizipata alama tatu? Maana yake watafikisha jumla ya alama nne, wanamshusha TP Englebert Mazembe katika nafasi ya mwisho, kwa maana nafasi ya nne. Wao watavuka mpaka nafasi ya tatu wakizifikia alama za MC Alger ambao na wenyewe wana alama nne, wakisubiri vita kati ya MC Alger sambamba na Al Hilal Omdurman ya mwalimu Florent Ibenge. Nani atapata matokeo? Ili hali dua za wananchi wengi wanatamani Florent Ibenge aendeleze wimbi la ushindi katika mchezo huo dhidi ya MC Alger. Iwapo wao watakutana na Al Hilal katika mechi inayofuata kule Mauritania, ina maana kwamba wao Al Hilal watakuwa tayari wamekwisha kufuzu wakiwa na alama zao 12. Watajua namna gani ya kuweza kupata ushindi kwenye timu ambayo imekwisha kufuzu, alafu watarejeana Benjamin Mkapa na MC Alger. Hiyo itakuwa vita ya kisasi kama ilivyotokea vita msimu uliopita baina yao na CR Belouizdad. Karibu Benjamin Mkapa. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa. Nalo jukumu la kukueleza kwamba kama ndo mara yako ya kwanza tunaungana, basi sahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Wakati huu mageti ya Benjamin Mkapa tayari amekwisha kuwekewa vizuizi vya usalama, kwa maana kwamba hapa ni kuhakikisha kwamba kila anayekuja, mwananchi na mpenda soka yeyote yule ambaye yuko tayari kwenda kushuhudia mchezo huu, iwapo pale tu mageti atakapoanza kuruhusu mashabiki kuingia ndani, basi usalama uwe mzuri zaidi, wapite kwa utaratibu na waingie wakiwa sawa bin sawia. Wewe ambaye bado hujawasili Benjamin Mkapa na pengine hauna nafasi hiyo, haujawa na wazo hilo la kuja Benjamin Mkapa, nikukumbushe tu kwamba hujachelewa, bado wenzako hawajaanza kuingia.
Toka hapo ulipo, kama upo karibu jirani Dar es Salaam, Pwani, unaweza kuwasili muda wowote na ukawahi mchezo huu wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Leo ni vita kubwa, wananchi wanazitaka alama tatu. Unakosaje? Unakaaje nyumbani? Ili hali pia wewe inawezekana ni mwananchi alafu unajivunia kwenda katika kibanda umiza. Utakuwa mwananchi wa namna gani? Kwani unamfaidisha nani ukija kuwapa sapoti wachezaji wako? Nataka ubishane kibanda umiza, umsaidie nani? Njoo Benjamin Mkapa uione Yanga agusa chia, twende kwao kimataifa. Utamuona hapa Prince Mpumelelo Dube, Maxi Mpia Nzengeli aliyerejea, lakini pia utamshuhudia Pacome Zouzoua, Pacome wa kimataifa, Stephane Aziz Ki, usisahau pia Clement Mzize, wote watakuwepo. Urejeo wa Screen Protector, wewe hutaki kuona live, karibu Benjamin Mkapa. Asante sana.